BMG, pamoja daima.
Teach for Tanzania ni asasi isiyokuwa ya kiserikali iliyosajiliwa mwaka 2017 kwa lengo la kusaidia maendeleo ya elimu Tanzania. Teach for Tanzania imeanzishwa kwa kuzingatia kwamba ni jukumu letu sisi wote wa Tanzania kutumia fursa, weledi, nafasi na kila tulichonacho kuchangia maendeleo ya elimu Tanzania. Sisi kama Teach for Tanzania au wawakilishi wa Teach for Tanzania wanaelewa fika Tanzania yetu bado inahitaji kusaidiwa au kusukumwa kielimu, na walikuwa wanatambua kabisa pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali yetu tangu tulipopata uhuru kuchangia maendeleo ya elimu Tanzania, bado kunahitajika nguvu za ziada ambazo zitasaidia kuwapa fursa watoto wengi zaidi wa Kitanzania waweze kupata elimu iliyo bora na kwa usawa. Kwa kuzingatia kwamba maeneo ya vijijini yamekuwa na changamoto nyingi zaidi kukilinganisha na maeneo ya mijini na fursa zimekuwa sio sawa, hivyo waanzilishi wa Teach for Tanzania waliona kuna fursa ya kuweza kutoa mchango wao katika kusaidia kusukuma gurudumu la maendeleo ya kielimu hasa maeneo ya vijijini. Kutokana na hilo, tuliona ni busara au ni wajibu wetu kusaidiana na serikali pamoja na wadau wote wa elimu kuona kwamba ni nini kitafanyika ili kusaidia maendeleo ya elimu Tanzania, tukiwa na maono au ndoto ya kwamba siku moja kila mtoto wa Kitanzania atapata fursa ya elimu iliyo bora na kwa usawa bila kujali sehemu alikotoka wala alikozaliwa. Tunatoa fursa kwa wahitimu wa elimu ya juu wenye weledi, wenye nia, wenye maono ya kweli na uzalendo wa kusaidia maendeleo ya elimu Tanzania kwa kuwapa fursa za kufundisha maeneo ya vijijini yenye uhitaji mkubwa wa elimu kwa kipindi cha miaka miwili. Vijana hawa ni wale ambao wana taaluma ya elimu, lakini pia wale ambao hawana taaluma ya elimu lakini wana kigezo cha postgraduate diploma in education, wanapata fursa ya kuwa sehemu ya Teach for Tanzania. Wanachaguliwa kupitia process ndefu kidogo, huwa wanatuma maombi mitandaoni na tunafanya mchujo kwa kuangalia vigezo tunavyovihitaji. Hatua ya pili tunafanya usaili kwa njia ya simu, na hatua ya tatu wanaitwa kwa ajili ya usaili wa ana kwa ana, ambapo tunapima vigezo kama uwezo wa ufundishaji, maono walionayo binafsi, nia ya kuisaidia maendeleo ya elimu Tanzania, lakini pia tunaangalia uwezo wao kiuongozi. Wale wanaopata fursa ya kuchaguliwa kuingia katika programu ya Teach for Tanzania wanapata fursa ya kuingia kwenye kambi kwa ajili mafunzo ya muda mfupi, na leo tuko hapa kwa ajili tunahitimisha mafunzo haya. Kwa mwaka huu vijana 36 wamepata nafasi hiyo ya kuingia kambini kwa wiki 6. Kambi hii ya wiki 6 inalenga kuwaongezea umahiri katika ufundishaji, inaongezea mbinu za kukabiliana na changamoto mbalimbali, lakini njia mbalimbali za kuendelea kuishi na jamii na kuhakikisha kwamba jamii inajihusisha na maendeleo ya elimu Tanzania. Lakini pia tunaongezea ujuzi na umahiri wa uongozi, tukitegemea kwamba hawa ni vijana ambao ni viongozi wa kesho. Baada ya kipindi cha wiki 6 wanapata fursa ya kupangwa maeneo ya vijijini, shule za msingi za sekondari, ambapo wanafundisha kwa kipindi cha miaka miwili. Teach for Tanzania sasa hivi ina walimu wa awamu ya kwanza walimu 28 wanaofundisha katika shule 12 za msingi zilizoko wilaya ya Bunda na Serengeti. Na kundi letu la pili lina walimu 36 ambao tunategemea nao watapangwa katika maeneo hayo ya Serengeti na Bunda. Baada ya hapo, baada ya miaka miwili, awamu ya tatu Teach for Tanzania itaanza kutanuka na kwenda mikoa mingine ili kuendelea kutanua fursa za kielimu kwa watoto wengi zaidi wa Kitanzania. Tunaamini mafunzo walioyapata ya wiki 6 yatakuwa msingi bora kwao, yamewajengea umahiri, yamewajengea uwezo. Tunaamini kwamba wanaenda Tekeleza majukumu yao ya ufundishaji kwa weledi zaidi. Lakini sana nafasi walioipata ya kuendelezwa kiuongozi wataenda kuitumia sahihi, na watatumia muda wao wa nje na ndani ya darasa kuendelea kujifunza changamoto mbalimbali za kielimu ili kujua kwamba ni jinsi gani watakuja na mawazo endelevu ya kutatua changamoto hizo. Baada ya kipindi cha miaka miwili, tunategemea walimu viongozi waje kuwa sehemu ya mabadiliko, wa come up na mawazo mbalimbali ya kuendelea kuchangia kutatua changamoto za kijamii, lakini pia wale ambao wataendelea kubaki darasani wataendelea kutekeleza majukumu yao kwa uweledi na kuendelea kutoa fursa kwa watoto walio wengi zaidi au kuwasaidia wale watoto kuwavusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunategemea wengine watachukua nafasi mbalimbali kwenye mashirika tofauti, wengine wataingia kwenye siasa, wengine wataingia kwenye mashirika binafsi. Popote atakapokuwa mwalimu kiongozi, baada ya kipindi cha miaka miwili, tunategemea ataendelea kuwa balozi mzuri wa Teach For Tanzania, lakini pia atakuwa kiongozi mzalendo ambaye ataendelea kutengeneza fursa za kielimu kwa watoto walio wengi zaidi. Teach For Tanzania mwaka huu imepata fursa ya kuendesha mafunzo ya walimu kazini, na wakati tunajitambulisha mmesikia kwamba tunataja kuna watu wamejitambulisha kutoka nchi mbalimbali. Tumeendesha mafunzo ambayo yamepata chini ya udhamini wa Profuturo Africa, na mafunzo haya kwa Tanzania tumeendesha katika wilaya 4, wilaya ya Magu, wilaya ya Misungwi, wilaya ya Serengeti na wilaya ya Bunda, na tumeweza kufikia walimu 725. Kwa nchi nyingine zinazotekeleza mradi huu wa Profuturo Africa ni Teach for Liberia na Teach for Nigeria. Najua mmeona msikia wakijitambulisha. Na kwa pamoja nchi tatu kwa Afrika tumeweza kutoa mafunzo ya walimu kazini kwa walimu 15,000. Kwa mafanikio makubwa yaliyojitokeza au yaliyoonekana katika utekelezaji wa mwaka wa kwanza wa mafunzo ya walimu kazini yametoa nafasi ya kuongezewa nafasi zaidi au fursa zaidi ya kutekeleza mafunzo haya kwa mwaka unaokuja, na kuna nchi nyingine 5 zimeongezeka. Mmewasikia Teach for Kenya, Teach for Zimbabwe, Teach for Sierra Leone, Teach for South Africa, Teach for Uganda. Hizo ni nchi 5 zitakazojiunga kutekeleza mradi wa Profuturo Africa, mafunzo ya walimu kazini. Tunaamini kwamba mafunzo ya walimu kazini ni muhimu kwa sababu yanaongezea uweledi na umahiri katika utendaji wao. Bila kuwa na walimu wenye sifa darasani, tunatengeneza kizazi cha wasomi nusu nusu ambao hawaeleweki kwamba wameelimika au hawajaelimika. Kwa hiyo ni wito wetu na nafasi yetu kuishauri serikali pamoja na wadau wengine wote wa kielimu wanaoona kwamba kuna umuhimu wa kusaidia maendeleo ya elimu Tanzania kujitoa kufanya hivyo. Sisi tunategemea au tunaamini maendeleo ya elimu Tanzania hayawezi kuletwa na serikali peke yake, wala hayawezi kuletwa na walimu peke yake, wala hayawezi kufikiwa na Teach For Tanzania peke yake. Kwa ushirikiano na serikali, wadau wa elimu, mashirika binafsi, walimu, wanafunzi, jamii na wazazi, wote tukiwa na lengo moja, wote tukiwa na nia ya pamoja, wote tukijua nafasi zetu, wote tukijitoa kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya elimu Tanzania, tutafikia ndoto yetu ya siku moja kila mtoto wa Kitanzania atapata fursa ya elimu iliyo bora na kwa usawa. Kwa kusema hayo, napenda kutoa pongezi zangu za dhati kabisa kwa walimu viongozi 36 waliopata fursa ya kujiunga na programu ya Teach For Tanzania. Tuliuona uwezo wenu kabla ya kufika hapa, tumewapa nafasi, tumewaongezea mbinu, tumewapa kila mlichokuwa mnakihitaji, na tukiamini kwamba tumewaandaa vyema kwenda kutekeleza majukumu yenu. Tunategemea kwamba mtakuwa walimu hodari, mtakuwa viongozi mahiri na mtakuwa mfano wa kuigwa kule mnakokwenda katika kutekeleza majukumu yenu. Mkumbuke kwamba nafasi hii Wako vijana zaidi ya 600 waliotuma maombi yao wakitamani kuwa nafasi ya Teach for Tanzania, lakini katika vijana 600 watu 36 pekee yenu mmepata fursa ya kujiunga. Tumieni fursa hii kwa busara zaidi, nendeni mkajitoe. Mnapokuwa kule, fikirieni Tanzania ya kesho, fikirieni Tanzania tunayoitamani, fikirieni Tanzania ambayo ni ndoto ya kila mtu. Fikiria Tanzania ambayo ungependa mtoto wako aishi kwa amani na upendo na apate elimu ile itakayomsaidia kufikia maono yake. Kwa kusema hayo machache, naomba nimalizie kwa kuwashukuru wageni wetu waliosafiri kilomita nyingi sana kujiunga na sisi. Tunatambua kwamba mmefahamu kwamba Tanzania imefanya kitu cha muhimu. Nashukuru sana.
Tumefanikiwa kujifunza mbinu bora za kiuongozi zitakazotuwezesha kutimiza majukumu yetu ndani ya darasa, shule na katika jamii. Tumejifunza mbinu fahafu za ufundishaji na ujifunzaji kwa shule za msingi, namna kushirikiana na jamii katika kubaini na kutatua changamoto mbalimbali. Tumejifunza namna bora ya kutembelea wanafunzi katika familia zao ili kubaini changamoto zinazowakabili ili kurahisisha shughuli za ujifunzaji na ufundishaji katika shule tutakazopangwa. Tumejifunza namna ya kutoa mafunzo endelevu kwa walimu walioko shuleni ama kazini, kama vile jinsi ya kuandaa maono ya darasa yanayoendana na mipango kazi ya kila siku, kutengeneza utamaduni wa darasa unaorahisisha zoezi la ufundishaji na ujifunzaji, kutambua na kutawala hisia zetu na watu wanaotuzunguka. Changamoto. Mkurugenzi mtendaji, katika maisha hakuna safari isiyokuwa na changamoto. Miongoni mwa changamoto zilizobainika katika safari hii ni kama zifuatazo: uhitaji mkubwa wa walimu viongozi katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, vikwazo, masharti magumu na changamoto mbalimbali kwa taasisi zenye nia ya kusaidia changamoto za kielimu, ukosefu na uhitaji wa mafunzo endelevu kwa walimu walioko kazini. Mapendekezo. Mkurugenzi mtendaji, tunapenda kutoa wito kwa uongozi wa Teach for Tanzania kutanua wigo wake ili kuyafikia maeneo mengi zaidi hapa nchini Tanzania, kwani uhitaji ni mkubwa sana. Tunaiomba serikali kupunguza ama kutoa kabisa vigezo na masharti magumu kwa taasisi zenye nia njema ya kuleta mchango katika elimu hapa nchini kwetu Tanzania. Pia tunapenda kutoa wito kwa serikali, wadau wa elimu na jamii waendelee kushirikiana na taasisi hii yenye nia njema ili kufikia malengo yake kikamilifu. Kutokana na mafanikio tuliyopata katika mafunzo haya, yafuatayo ni matarajio yetu: kufanya kazi katika timu na kujituma kwa bidii ili kufikia matarajio ama malengo tarajiwa, kusaidia jamii kubaini changamoto na kuwa sehemu ya utatuzi wake, kuongeza hamasa kwa wanafunzi kujifunza na kuongeza ufaulu wao, kutumia mbinu za kiuongozi kutatua changamoto mbalimbali, kudumisha ushirikiano chanya kati ya shule, jamii, serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo, kuchagiza utoaji wa elimu bora na yenye usawa hasa katika maeneo yenye changamoto za kielimu.
Nimesikia kwamba wanapelekwa Serengeti, wanapelekwa Bunda, hata Magu tunawahitaji, ijapokuwa sio msemaji wa idara, lakini hata Magu tunawahitaji. Tunaomba na sisi tufikirie kuwaleta hao vijana.
Si kwa Magu wala sio kwa wapi. Tunao uhaba mkubwa wa walimu. Sasa ili gepu hili ambao umeliona na kuweza kushughulika nalo ni gepu kubwa sana, gepu la pekee. Tuna changamoto kubwa hususan kwa masomo ya science walimu sasa, na wengi hawa ni walimu ambao ni wa masomo ya sayansi na wa Kiingereza. Kwa hiyo na imani kwa sehemu watakazokwenda kufanya kazi watakuwa chachu. Watakuwa chachu kubwa katika kulisukuma gurudumu hili, hususan kusaidia vijana wetu kuinua taaluma.
BMG